Inafaa aipokee sakramenti ya kitubio ili atakaswe kwa lengo la kupokea mapaji ya Roho Mtakatifu. Ndio maana katika kipindi hiki mapadri wenu wanahangaika wale wanaojiandaa lazima waungame. Ndio ni hatua ya hali ya juu ya kuingia kwenye Ukristo. Msimamizi wa kipaimara. Kwa ajili ya kipaimara kama ilivyo kwa ubatizo, inafaa wanafunzi watafute wadhamini au wasimamizi kwa ajili ya msaada wa kiroho. Na ingependeza zaidi angekuwa yule yule aliyemsimamia wakati wa ubatizo ili kuonesha muunganiko na ukaribu wa hizi sakramenti mbili za kutuingiza kwenye Ukristo. Wakati fulani nakuwa hatujui. Aliyebatizwa wakati ni mtoto, amesafiri, hayupo, au alishakufa, inabidi tutafute msimamizi mwingine. Lakini katekesimu yetu hii soma namba 1311 nasema ingependeza yule aliyemsimamia wakati wa ubatizo angemsimamia pia wakati wa kipaimara, kuonesha uzuri wa muungano wa hizi sakramenti mbili za kuingiza mtoto kwenye Ukristo. Msimamizi wa kipaimara anapaswa awe na umri wa miaka 18 au zaidi, ambaye amekwisha kupokea sakramenti hiyo yeye mwenyewe, na hana kizuizi chochote. Manake awe mfano na kielelezo cha Ukristo. Wajibu wa msimamizi: amfundishe mtoto mwenendo wa Kikristo, kumwombea kuimarishwa na kuwa mfano mzuri wa maisha ya Kikristo na kutoa ushauri mzuri kwake. Kumbe wasimamizi mnawajibika kufanya mambo hayo. Mhudumu wa kipaimara, mhudumu wa kawaida wa kipaimara ni askofu. Maaskofu ni waandamizi wa mitume, wao wamepokea utimilifu wa sakramenti ya daraja. Ikiwa ni lazima, askofu anaweza kuwapa mapadre idhini ya kutoa sakramenti ya kipaimara ikiwa ni lazima. Imepanga ratiba, askofu hajaja, hayupo, kwenda wanaumwa na kadhalika, anamuomba padre kwa uteuzi rasmi, anamtuma. Anamtuma. Kama Mkristo yuko katika hatari ya kufa, padri yeyote anaweza kumpa kipaimara yule Mkristo. Kwa kweli kanisa hutamani kwamba hata mmoja wa watoto wake, hata mdogo wa mwisho, asitoke duniani hapa bila kuimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara. Ndio hamu ya kanisa. Ndio hamu ya kanisa. Kumbe kipaimara kinafunga na kutimiliza ile kupokea mapaji ya Roho Mtakatifu. Sakramenti ya tatu ni sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hii ni sakramenti inayoingia kwenye hilo kundi la kutuingiza kwenye Ukristo. Ekaristi Takatifu ni chemichemi na kilele cha maisha yote ya kanisa na ya Kikristo. Sakramenti nyingine zinaungana na Ekaristi na zaelekezwa kwake, kwani katika Ekaristi Takatifu mna kila hazina ya kiroho ya kanisa, yaani Kristo mwenyewe na sala yetu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1324. Ekaristi Takatifu hukamilisha kuingizwa katika Ukristo wale walioinuliwa katika heshima ya ukuhani wa kifalme kwa ubatizo na kufananishwa kwa ndani kabisa na Kristo kwa kipaimara, hushiriki pamoja na jumuiya yote ya kanisa sadaka moja ya Bwana, ambayo ndio Ekaristi Takatifu. Kifupi, Ekaristi Takatifu ni ufupisho, ni muhtasari wa imani yetu. Ni muhtasari wa imani yetu. Namna yetu ya kufikiri kulingana na Ekaristi, na Ekaristi kwa sababu yake huimarisha na Kumbe ni utambulisho wetu, utambulisho wetu. Majina mbalimbali ya Ekaristi. Neno Ekaristi litokana na neno la Kigiriki eukaristia, maana yake shukrani, kushukuru. Kumbe jina la kwanza la Ekaristi ni Ekaristi yenyewe, maana yake kumshukuru Mungu. Jina lingine ambalo unaweza ukalisikia mahali fulani linamaanisha hiyo Ekaristi, karamu ya Bwana. Karamu ya Bwana, kwa sababu ya uhusiano na karamu ambayo Bwana aliila pamoja na wanafunzi wake katika ile kesha ya mateso yake na utangulizi wa karamu ya harusi ya Mwana-Kondoo katika Yerusalemu ya mbinguni. Hilo ni jina lingine mojawapo la jina lingine la Ekaristi ambalo unaweza kulisikia, kumega mkate. Mkate huo si mwingine ni Ekaristi takatifu, kwa sababu Yesu alitumia madhehebu hayo yaliyo sehemu ya mlo wa Kiyahudi akiwa kama mkuu wa meza. Wayahudi wakikaa mezani hivi, yule mkuu wa meza anamega mkate, alafu anawapa vipande wengine waweze kushiriki. Jina lingine, ukumbusho wa mateso na ufufuko wa Bwana. Majina tofauti tofauti. Jina lingine, liturujia takatifu ya kimungu. Unaweza kusikia pia hilo jina linamaanisha Ekaristi. Jina lingine la Ekaristi, sakramenti takatifu sana. Jina lingine, komunyo takatifu. Kwa sababu kwa sakramenti hii sisi tunajiunga na Kristo anayetufanya washiriki wa mwili wake na damu yake ili kuufanya mwili mmoja. Ndio maana inaitwa komunyo takatifu, ushirika. Jina lingine, misa takatifu. Mtu atakapokuambia bwana, nimehudhuria adhimisho la Ekaristi leo, anamaanisha misa takatifu, anamaanisha Ekaristi takatifu. Kumbe majina ambayo basi yote yameizunguka na kuipamba sakramenti ya Ekaristi takatifu. Mpokeaji wa Ekaristi takatifu, anayepaswa kupokea Ekaristi takatifu ni muumini aliyebatizwa na kupata komunyo ya kwanza. Ndiye anapaswa kukomunika. Kwa waliobatizwa wakiwa watoto, basi baada ya mafundisho ya muda wa kutosha wapate komunyo ya kwanza katika umri wa miaka 9 na kuendelea. Kwa kuwa Ekaristi ni chakula kitakatifu, si halali kwa yeyote kushiriki kama hasadiki ukweli unaofundishwa na Kanisa Katoliki juu ya Ekaristi takatifu, na ambaye hakupata kuoshwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi akizaliwa upya, maanake anapaswa kujiandaa kabla ya kukomunika, na asiyeishi kadiri ya amri za Kristo. Tunasoma hayo katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba